Austin Kamuzora ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, nashughulikia sera na uratibu. Mojawapo ya majukumu ya ofisi ya waziri mkuu ni kuhakikisha kwamba hapa nchini kwetu mazingira ya kufanya biashara yanaboreshwa, kwamba kama kuna vikwazo vinavyosababisha uanzishaji wa biashara au wale ambao wameshaanzisha biashara wanakwamishwa, hivyo vikwazo vyote viondolewe ili kusudi iwe rahisi mtu kuanzisha biashara. Anapokuwa ameshaanzisha biashara aweze kupata faida, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna support sekta binafsi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sekta binafsi kwa sasa ndiyo injini ya uchumi. Tuna kama juzi juzi hapa imetoka taarifa ya kwamba idadi ya Watanzania hasa hasa vijana ni wengi. Kwa hiyo tunapenda kwamba sekta binafsi tuweze kuipa support, ni kuiwezesha kutengeneza kazi za kuajiri au vijana wetu ambao bahati nzuri wengi ni wazuri, wamesoma vizuri. Kwa hiyo sisi kama sekta ya umma hatuwezi kutengeneza kazi za kutosha kwa ajili vijana wote ambao wamezaliwa na wamekuwa hapa nchini. Kwa hiyo tunapohakikisha kwamba sekta binafsi tunashirikiana nayo pale panapokuwepo na matatizo, wanatuambia, kama serikali tunayafanyia kazi. Na hii jambo hili si jipya. Tangu mwaka 2010 serikali wakati ule ilipitisha mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara ambayo tunaita roadmap. Sasa katika roadmap kuna malengo mengi ambayo yalikuwa yamewekwa kuhakikisha kwamba upatikanaji wa ardhi unakuwa ni rahisi, na lakini huwezi kupata ardhi kirahisi kama ardhi haijapimwa. Kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kuhakikisha kwamba hapo mbeleni kila kipande cha ardhi ya nchi kimepimwa. Kwa hiyo hizo juhudi zimeshafanyika, uwekezaji mkubwa umeshafanyika, lakini kama kuna kanuni au sheria ambazo zina matatizo, sasa hivi kuna baada ya kushirikiana na wenzetu wa sekta binafsi kuna andiko kubwa linaitwa Blueprint na lenyewe la kupunguza matatizo yaliyopo kwenye kanuni na sheria, na lenyewe litazinduliwa karibuni kuhakikisha kwamba zile sheria zilizobainishwa na kanuni zilizobainishwa kwamba zinakwamisha mazingira ya kufanya biashara na zenyewe zibadilike ili kusudi tuweze kushindana na wenzetu, kwa sababu tunafahamu mitaji huko nje na humu ndani haitoshi. Sasa unapokuwa na mazingira ambayo si mazuri, mitaji ya nje inakuwa vigumu kuivutia. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekuwa na mazingira mazuri, tutavutia mitaji mingi zaidi, biashara nyingi zaidi zitaanzishwa, na hasa hasa tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa smart regulation, yani kwamba tuna kanuni ambazo tuseme ni za busara. Hatuwezi kusema kwamba tusiwe na kanuni, kwa sababu lazima kama sisi walaji, lazima kama sisi watumiaji wa huduma na bidhaa zinazozalishwa, yani lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kama bidhaa imezalishwa ni bora. Tukisema kwamba ni bora, ni bora. Sasa hatuwezi kusema kwamba hatutakuwa na kanuni, lakini tunachosema ni kwamba kanuni ziwepo, isipokuwa zisikwamishe kufanya biashara, na hizo kanuni zitakazobaki ni zile tunaita smart regulations, kiasi kwamba tuweze kuwa na ushindani, na wewe utakapotaka kuanzisha biashara zako usikwame. Na kwa sasa hivi kwa mfano unakuta sehemu nyingi kupata vibali vya ujenzi ni kazi, lakini bahati nzuri wenzetu wa TAMISEMI wameshatoa mwongozo mpya kwamba badala ya kusubiri madiwani ndio kikao cha madiwani kipitishe vibali, sasa hivi wataalamu watakuwa wanatoa vibali alafu wanakwenda kutoa ripoti kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo kama mtu anataka kupata kibali cha ujenzi itakuwa ni rahisi, na ni muhimu sana kupata kibali cha ujenzi kwa sababu ujenzi wa miji yetu kiuhalisia kwa kweli hatuwezi kuendelea kujenga ovyo, kwa sababu miji ili iwe miji kuna utaratibu wa ujenzi. Kwa hiyo tuombe kabisa kwamba wale ambao walikuwa wanaanza kujenga bila kufuata bila kuwa na vibali, sasa hivi utaratibu wenzetu wa TAMISEMI wameurahisisha, na sasa hivi kama serikali tumeungana na sekta binafsi na wataalamu wote tunatengeneza kitu inaitwa Code of Building Codes, yani kiasi kwamba miji yetu Yapangwe vizuri, majengo yasiwe tofauti, na pale panapotokea maafa, Mungu saidia yasitokee, lakini mara nyingi yanatokea, nyumba ambayo imejengwa vizuri iweze kustahimili. Kama ukijenga bila kufuata misingi, pakitokea mafuriko, pakitokea upepo mkali, pakitokea matetemeko, unakuta hayo majengo sasa badala ya kukuhifadhi wewe yanakuharibu. Alafu kingine kwamba tunataka kujitahidi kwamba sasa hivi tuna sayansi imeshapanda, imesha kwenda juu, maarifa yako kwamba ukijenga nyumba ambayo imefuata misingi mizuri utatumia nishati kidogo, yani tunaita majengo ya kijani green buildings, kwamba ujenge jengo ambalo halitakuwa mzigo kwako. Kama mchana uhitaji kuwasha tuseme taa, kwa hiyo unaokoa pesa. Kama ni joto, nyumba iweze kupitisha upepo, usilazimike, maanake sasa hivi joto linaongezeka. Sasa kama hukujenga kwa misingi mizuri, utajikuta nyumba yako umeijenga mwenyewe haikaliki. Kwa hiyo tuna vyote hivi nikahakikisha kwamba nchi yetu tunaboresha mazingira ya kufanya biashara, lakini na sisi tunapofanya kila kitu kinafanyika kwa misingi ya kisayansi ambayo sayansi tuseme sasa hivi ipo, ni swala la kuweza kuitumia.
Labda kwa mwaka huu.